Tunazungumzia kuhusu aina 15 ya vyakula ambavyo unaweza ukala vikakufanya upungue mwili wako, kwa sababu kuna watu wengi huwa wanafanya mazoezi, anajaribu kufanya diet, lakini bado anazidi kuongezeka uzito. Kwa hiyo nitazungumzia hivi vyakula 15 ambavyo ukivitumia kula vitakufanya usiongezeke uzito na saa nyingine uweze kupungua uzito. Vyakula hivyo, cha kwanza kabisa ni green leaf. Green leaf au mboga za kijani tunaweza tukaziita green leaf. Jamii ya mboga hizi spinach, Chinese, figili na sukuma wiki. Mboga hizi zina fibers, zina protini na fibers, nyuzi nyuzi ambazo ukila zitajaza tumbo lako na kukufanya ushibe, yani usisikie njaa haraka, hivyo kukufanya uzito wako usiongezeke haraka zaidi. Kwa hiyo tumia green leaf kwenye chakula chako, ongeza kula nyingi zaidi na zitakufanya uzito wako upungue haraka. Chakula kingine ambacho tunaweza kukitumia ni asali. Asali zina madini, zina vitamini, vile vile zina protini ambayo ukila itajaza tumbo lako na vile vile itajenga mwili wako, itakufanya usisikie njaa haraka na vile vile itaipa virutubisho vingi katika mwili wako, hivyo kufanya usisikie njaa haraka na usile sana na uzito wako kuweza kupungua kwa kiasi na uzito wako kuweza kupungua. Hivyo unaweza ukala bila kunenepa na usisikie njaa muda mrefu. Chakula kingine ambacho tunaweza kukitumia ni nyama nyeupe. Baada ya kutumia nyama nyekundu kama nyama ya ng'ombe, unaweza ukatumia nyama nyeupe kama nyama ya kuku. Nyama ya kuku ambayo unatoa ngozi yake haiongezi sana uzito, ina protini nyingi na inakupa nguvu zaidi na ina madini vile vile. Kwa hiyo ukitumia nyama nyeupe, nyama ya kuku ni nzuri zaidi kwa sababu unaweza ukala na hauongezeki sana uzito. Chakula kingine ambacho unaweza ukakitumia katika safari yako ya kupunguza uzito ni mayai. Mayai yana protini, mayai yana madini na vile vile mayai yanajaza mwili. Yaani mayai yanajaza tumbo lako. Kwa hiyo utakapokula mayai yatakufanya usisikie njaa haraka, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinasababisha kinawapa shida sana watu ambao wanapunguza unene ni kusikia njaa njaa kila wakati na kutamani kula. Kwa hiyo kila mayai yatafanya usisikie njaa haraka, vile vile yana maprotini ambayo itajenga mwili wako vizuri na yatakufanya uwe na afya, na hivyo unaweza kupunguza mwili wako katika hali nzuri zaidi. Chakula kingine ambacho unaweza kutumia ni mboga za matunda. Mboga za matunda nazungumzia hapa ni mboga hizi za jamii ya mboga jamii ya matunda ambazo ni kama maharage, njegere na kunde. Mboga hizi zina madini, mboga hizi zina vitamini, mboga hizi zina fibers ambazo ukila zina protini pia ambazo ukila zitafanya ujisikie umeshiba, zitafanya uwe na upate virutubisho vyote na vile vile zitakufanya usisikie njaa haraka, na vile vile hazina mafuta ambayo yatafanya labda uongezeke sana mwili wako. Kwa hiyo ukitumia mboga hizi zitafanya uwe na afya na mwili wako usiongezeke haraka zaidi. Chakula kingine ambacho unaweza kukitumia ni samaki. Samaki wa baharini kama samaki Solomon, kuna kibua, unaweza ukatumia samaki wa maji matamu kama vile sato, sangala. Vile vile samaki wana madini, wana mafuta, wana madini ya zinc, wana madini ya omega 3 ambayo yote yanaweza kucontrol mafuta ya mwili. Vile vile anaweza kucontrol kiwango cha protini kwenye mwili wako, hivyo kufanya usinenepe sana huku ukiwa umeshapata virutubisho vyote vinavyohitajika katika mwili wako. Vile vile virutubisho vya samaki vinafanya kujenga mwili wako vizuri katika hali ambayo uzito hautazidi kuliko kawaida. Chakula kingine ambacho unaweza ukatumia ni mboga aina ya coniferous. Mboga aina ya conifera ni kama cabbage na cauliflower. Mboga hizi zina fibers nyingi na vile vile ukizila utajisikia kushiba kwa muda mrefu. Zina fibers na mboga hizi zina fibers na zina protini vile vile. Kwa hiyo kila mboga hizi zitakufanya usijisikie njaa haraka na vile vile protini iliyokuwepo itajenga mwili wako katika hali ambayo itafanya usinenepe au usiongezeke uzito kupita kiasi. Chakula kingine ni viazi vitamu, viazi mbatata na magimbi.
Na miogo. Vyakula hivi vina protini na vina carbon ambayo sio nyingi sana, ambayo itakufanya mwili wako uweze kujengeka katika hali ambayo itakufanya usiongezeke sana uzito. Lakini cha muhimu cha kuzingatia ni hivi viazi, hivi vyakula hakikisha kwamba vimechemshwa, visiwe vile vya kukaangwa kwa mafuta. Kwa hiyo vichemshe na ndio uweze kula. Chakula kingine ni parachichi, tunda la parachichi. Parachichi lina kazi nyingi sana katika mwili na lina vitamini vingi sana, lakini vile vile tunda la parachichi linajaza tumbo lako, linakufanya usisikie njaa. Mafuta yaliyoko kwenye parachichi ni sana mafuta ambayo yako kwenye olive oil. Mafuta yaliyoko kwenye parachichi ni mazuri katika kuupa joto mwili wako katika hali ambayo itafanya mwili uongezeka uzito zaidi. Kwa hiyo tumia parachichi, juisi ya parachichi, kula parachichi itakusaidia sana kukufanya upungue uzito na uwe salama katika safari ya kupunguza uzito wa mwili wako. Chakula kingine ambacho unaweza kutumia ni vinegar, apple cider. Vinegar ina virutubisho ambavyo vitakufanya ujihisi umeshiba. Ukitumia vinegar inakufanya usisikie njaa haraka na ushibe haraka, hivyo kufanya usichukue chakula kingi sana mwilini na kufanya upungue. Utafiti unaonyesha kwamba ukitumia vinegar unaweza ukapungua hadi gramu 200 kwa wiki. Kwa hiyo anza kutumia vinegar sasa hivi kwenye chakula chako ili uweze kupata matokeo mazuri na uweze kupunguza uzito katika hali ambayo itakufanya ukapata shida. Chakula kingine ambacho unaweza kutumia ni pilipili. Pilipili ina kimeng'enyo kiitwacho capsaicin. Kimeng'enyo hiki kinakusaidia kusaga chakula vizuri na kuweza kumaintain au kufanya mafuta katika mwili wako yakawa mazuri, hivyo kusaidia wewe usiongezeke sana uzito na kusaidia katika safari yako ya kupunguza uzito wa mwili wako. Kwa hiyo usiogope sana pilipili, ongeza pilipili kwenye chakula chako. Yeah, pilipili ni nzuri. Kingine ni matunda yenye vitamini C kwa wingi. Matunda haya ni kama machungwa, maembe mabichi, malimao, ndimu na matunda yote yenye uchachu. Matunda haya husaidia kupunguza mafuta mwilini na kuweka sawa homoni ya insulini ambayo inahusiana na sukari, hivyo kufanya mwili wako usiongezeke haraka na kufanya safari yako ya kupunguza uzito iwe rahisi. Chakula kingine unaweza kutumia ni mafuta ya asili. Baada ya kutumia mafuta ya ambayo sio ya asili, unaweza kutumia mafuta kama ya alizeti, unaweza kutumia mafuta ya olive oil, mafuta ya castor, unaweza kutumia mafuta ya nazi katika kupikia chakula chako. Baada ya kutumia mafuta mengine, tumia mafuta ambayo ni ya asili. Mafuta haya hayagandi katika damu yako, hivyo yatakusaidia upate joto, kwa sababu mwili unahitaji joto. Hata kama unafanya diet, itafanyia upate joto la mwili linalostahili, na vile vile mwili wako usiongezeke uzito katika hali ambayo haitafaa. Hivyo ni mazuri sana katika safari yako ya kupunguza uzito. Vitu vingine ni viungo vya asilia. Viungo vya asilia kama pilipili hoho, vitunguu maji, vitunguu swaumu, mchaichai, kokoa, maji ya uwaridi na green tea, tangawizi. Tumia sana hivi viungo katika vyakula vyako, katika chai, vitakusaidia sana katika kufanya mmeng'enyo wa chakula chako tumboni uwe mzuri na kufanya safari yako ya kupunguza uzito iwe rahisi zaidi. Tumemaliza ni hivyo, ni vyakula 15. Naongeza bonus ambavyo vyakula vingine ni kama nafaka ambazo hazijakobolewa, ndizi mbivu, zabibu, maboga, karoti, matikiti maji, chocolate nyeusi au dark chocolate, maepo na karanga pamoja na korosho. Kwa hiyo hivi vinaweza vikakusaidia sana katika safari yako ya kupunguza uzito. Hivyo zingatia sana chakula wakati ukiwa unapunguza uzito huku ukifanya mazoezi, kwa sababu asilimia kubwa ya mwili unaongezwa na chakula. Kwa hiyo zingatia sana vyakula hivi ambavyo tumevitaja hapa. Asante sana kwa kufuatilia topiki hii, mada hii kuhusu vyakula ambavyo vinaweza vikakusaidia kupunguza uzito. Endelea kufuatilia video nyingine zinazofuata. Usisahau kusubscribe, comment, share, ni follow Facebook, Instagram, Twitter.